NHIF imeendelea kuwa maarufu nchini huku Wakenya wengi wakiendelea kunufaika kutumia huduma hii. Hata hivyo, Wakenya wengi bado hawajafahamu umuhimu wake.
Samuel Muigai ni mkaazi wa Mwiki, eneo la Kasarani. Ni miongoni mwa Wakenya wachache ambao wamenufaika kutokana na huduma za hazina ya bima ya kitaifa ya matibabu ya NHIF. Akiwa nyumbani kwake na mkewe, Muigai anadurusu karatasi zilizo na ada ya mwanawe msichana aliyekumbwa na ugonjwa nadra siku 2 baada ya kuzaliwa kwake.
Afterward, after 2 days, that is when I was told the baby has a problem. He has a truncus arteriosus 2.
Ada ya mwanawe aliyekuwa amelazwa katika hospitali ya Coptic kwa mwezi mmoja ilizidi kuongezeka. Alihitajika kuchanga hela kumwezesha mwanawe kupata matibabu India.
When they said they cannot start for that, they cannot do that operation, and we got another hospital called Fortis, they added another 130.
Hapa ni nyumbani kwake Helen Gitambo katika eneo la Kinoo. Anajiburudisha kwa sharubati huku dadake Hana Njoki akisaidia kumhudumia. Alinusurika upofu baada ya kuugua kwa miaka mingi asijue sababu ya ugonjwa wake. Helen ambaye ni mfanyikazi katika chuo kikuu cha Nairobi alijiunga na bima ya NHIF mwaka wa 2006, ila hakuwa na taarifa kuwa bima hii ingeweza kugharamia kiasi cha milioni 1.3.
I took a step, looked for another doctor at Coptic Hospital, and then that is Dr. Jiro, who was able to give me the forms, and I went to NHIF, and NHIF was able to cover about 500,000.
Licha ya juhudi za kuimarisha huduma za afya kwa Wakenya zaidi ya milioni 46, wengi wasilolijua ni kuwa NHIF inaweza kufanikisha matibabu hata nje ya nchi. Caroline B, KTN Leo Wikendi.
Mtazamaji, mbali na